Masharti ukashindwa kuyatekeleza. Sasa basi, tuliamua kuchukua mjombako, na kwa sasa bakia wewe.
Kwa nini wamtese Radhia hivi? Heri wangenimaliza mimi. Kwa nini wamtese Radhia, msichana mdogo kama vile, na sioni kama ana hatia. Mbona kwa tishatisha hapa? Kuna sauti za lialia mbona? Pawe pana nini hapa? Onekana si pazuri hapa. Inaonekana hapa mahali si pazuri sana. Pana hatari hapa mahali. Acha nipumzike kidogo.
Mbona mwanitatiza?
Ila mama, usitatizike sana.
Angalia hivi, unajua pia mtu utajitia kwenye madhambi. Ukitoka mganga, madhambi utajitia mpaka mwisho.
Naelewa mama, naelewa.
Sasa wewe tumuombee Mungu tu arudi, lakini sio kwa waganga. Kwa waganga tutaingia madhambi mwanangu, tutakuwa wale washirikina. Tuache ushirikina, tuangalie haya. Tumwombee Mungu. Haya, twende kwa pasta tukamwombee Mungu, kwa Waislamu tupigwe dua. Sasa kama wewe utakwenda kwa waganga, waganga kila siku wataka pesa, hizo pesa utazipata?
Mimi niko tayari hata nimalize milioni, lakini nimpate dadangu, nimpate mjombangu Radhia.
Una pesa wewe?
Nimtafute nimpate, hata kama nitaenda mahali kwa watu ambao ni wana ujuzi, lakini
Ni mtu ama nini? Sasa kapatwa na nini? Wacha nifungulie. Ah, mjomba. Mjomba. Mjomba.
Mama, shikamoo. Mbona uko peke yako hapo?
Ah, nakaa tu napunga upepo.
Mimi natoka Lakini bado ningalimtafuta huyu msichana. Na
Msichana gani huyo? Mbona nitatiza? Ni msichana gani?
kwani hivi Radhia mama, hujui kama Radhia alipotea? Mama, natoka katika shughuli zangu tu za kumtafuta huyu msichana Radhia.
Radhia
Radhia ndio.
alipoteaje?
Radhia amepotea na haonekani hata nyumbani.
Haya, kwa nini alipotea?
Mjomba. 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 Mjomba.
Naam.
Umepatwa na nini?
Mjomba. Hata sijui kama nimepatikana na nini mjomba. Hata sijui kama nilikuwa nimelala ama nilikuwa naota.
Umenitia wasiwasi mjomba, hata nilikuwa tayari nimeanza kulia.
Natoka sehemu zangu huko kufanya fanya shughuli, napita na hapa nasema acha nijipumzishe, nimechoka mjomba. Hata nakaa hapa kwenye huu mti.
Ndio mjomba.
Huu mti ukawa una hatari hatari hapa. Nimekaa najipumzisha hivi, kujituliza, hatari hatari tu, kelele tu kwenye mti. Nakaa hata kwa madakika kulala kidogo naamka.
Mjomba.
Hata naamka najipata niko hapa. Na wewe pia nakupata umekuja hapa. Hata nashindwa umefikaje mjomba hapa. Hatari sana, hata kidogo nife. Bahati tu na wewe mjomba umenisaidia, umeniokoa maisha. Nilikuwa nimefika mbali, nimefika mbali mjomba. Nimefika mbinguni naona mlango ule wa kuzimu.
Pole mjomba.
Yaani umeniokoa maisha, umeniokoa maisha mjomba.
Pole mjomba.
Nashukuru sana.
Na hiyo ndio iliyopelekea paka dada akapotea. Na wewe nilikuja nikakuuliza ukasema haujui chochote.
Mjomba, nini uliniuliza lakini?
Kuna siku ulikuja nikakuuliza ukasema haujui kitu chochote kile. Na wewe mjomba uko na maagano na majini. Ndio maana dada akapotea, na wewe vile vile majini wanakufuata wanataka kumalize.
Mimi nataka wajukuu zangu warudi, na wasiporudi uhame pale kwangu. Ninaomba wajukuu zangu, uniletee wajukuu zangu tena haraka sana.
Mama, mimi niko tayari.
Kama una mambo yako utajua mwenye shauri yako.
Mimi ni maneno yako hayo. Na mimi nakuhakikishia kwamba utakuja muona Radhia pale nyumbani. Mimi niko radhi hata nimalize pesa mifukoni niende kwa watu ambao wana ujuzi, lakini uje umuone Radhia pale mtoto wako. Na naenda nyumbani hivi mama, na utakuja muona Radhia atarudi. Haya mama, naenda mimi.
Na mjomba.
Hayo mambo ni mengi mjomba. Mimi naona sasa nimechoka, nimeumia, huu mti umeniumiza. Naomba nifike nyumbani tu, nipeleke nyumbani nikapumzike.
Ndio mjomba.
Maana nimechoka sana mjomba.
Sawa mjomba, tuondoke nyumbani.
Mjomba, nasikia shingo inaniuma shingo.
Pole mjomba.
Mjomba, asante mjomba. Asante.